Dakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Tume ya Vyuo Vikuu Tanzania TCU imevifuta vituo viwili vya vyuo vikuu na kusitisha utoaji wa mafunzo kwa vyuo vitano huku vingine saba vikizuiwa udahili wa wanafunzi wapya. Vyuo vikuu vilivyofutiwa usajili ni pamoja na Chuo Kikuu cha Teofilo Kisanji, Kituo cha Tabora TEKU Tabora Center na Chuo cha Mtakatifu Yohana cha Tanzania Kituo cha Msalato SJUT Msalato Center. Akizungumza na vyombo vya habari Septemba 25, Katibu Mtendaji wa TCU Profesa Charles Kihampa amesema wamekuja na maamuzi hayo kutokana na changamoto za ubora zilizobainishwa katika ukaguzi uliofanywa na tume.
Imefuta usajili wa vyuo viwili, lakini pia imesimamisha utoaji wa masomo katika vyuo vikuu na vyuo vikuu vishiriki vitano. Vile vile Tume ya Vyuo Vikuu imeendelea kuzuia udahili wa wanafunzi wapya katika vyuo vikuu saba. Naomba taarifa hizi wanahabari zifike kama ambavyo nitazitoa ili kuzuia sintofahamu. Mtakumbuka kwamba mwaka 2016 na mwaka 2017 Tume ya Vyuo Vikuu ilifanya ukaguzi maalum ulikuwa unajulikana kama Special Academic Audit kwa vyuo vikuu vyote nchini, na kulionekana changamoto za aina mbalimbali ambazo zilijitokeza, na Tume ya Vyuo Vikuu ilifungia udahili wa wanafunzi katika programu mbalimbali. Lakini kulikuwa na vyuo vikuu na vyuo vikuu vishiriki ambavyo vilikuwa jumla yake 19. Hivi vilizuiliwa udahili katika programu zote. Na ndugu wanahabari, hili limekuwa ni jambo ambalo limekuwa likizungumzwa mara kwa mara, hata nyinyi mmekuwa mkiliulizia mara kwa mara kutaka kujua hatima ya hivi vyuo. Tume ya Vyuo Vikuu baada ya hapo imeendelea kufanya kaguzi za mara kwa mara ili kuangalia maendeleo.
TCU imechukua maamuzi hayo kutokana na changamoto zinazoathiri utoaji wa elimu bora zilizobainishwa katika ukaguzi uliofanywa na tume kwa kuzingatia umuhimu wa kuwa na wahitimu wenye kukidhi viwango bora vya elimu kitaifa na kimataifa.
Imeendelea kuwa na changamoto na vingine vimeweza kurekebisha changamoto zake na baadhi yake vimeruhusiwa kufanya udahili. Sasa ninavyozungumza leo ninazungumzia vyuo ambavyo bado vina changamoto na maamuzi yaliyotolewa. Sasa katika maamuzi la kwanza nimesema Tume ya Vyuo Vikuu imefuta vituo viwili vya vyuo vikuu na imeamuru kwamba wanafunzi wote wanaoendelea na masomo katika vyuo hivyo wahamishwe mara moja kuanzia mwaka huu wa 2018-19. Sasa vituo hivi ni kituo cha Tabora cha Chuo Kikuu cha Teofilo Kisanji, hiki kinajulikana kama TEKU Tabora Center. Kituo hiki kimefutwa, wanafunzi wake wanatakiwa kuhamishwa mara moja. Kituo cha Msalato cha Chuo Kikuu cha Mtakatifu Yohana cha Tanzania, kituo hiki kiko kule Dodoma. Kituo hiki kimefutwa, kwa hiyo wanafunzi wake pia wanatakiwa kuhamishwa mara moja. Maamuzi ya pili ni ya kusitisha utoaji wa mafunzo na kuamuru wanafunzi wote wanaoendelea na masomo wahamishwe. Sasa vyuo hivi ninavyokwenda kuvitaja vitano, utoaji wa mafunzo katika vyuo hivi umesimamishwa mara moja.
Akizungumza kwa niaba ya mkurugenzi mtendaji wa bodi ya mikopo Deus Changala, amesema wanafunzi wote waliokuwa wamepata mikopo kutoka bodi hiyo wasiwe na wasiwasi, mikopo yao itahamishiwa katika vyuo watakavyohamishiwa.